Naam, naambiwa kuna simu kutoka maeneo ya Moyale, ni shabiki wa Zilizala Viwanjani na shabiki wa spoti ile Evans kutoka maeneo ya Moyale. Habari yako Evans?
Salama sana Bwana Hassan Juma.
Ni Abula Ahmed.
Ah, Bula Ahmed, sorry tafadhali.
Naam. Safi, nashukuru.
Kwa maoni yangu
Maoni yako ni yapi kuhusiana na mechi kati ya Juventus na Barcelona leo usiku?
mimi ni mshabiki mkubwa zaidi wa Juventus na natarajia leo tunatia kisu hawa watu wa Camp Nou.
Naam. Aha.
Yani hii ni revenge. Kumbuka ile mwaka walitutoa katika finale bao ya 3-1.
Na mwaka 2015, naam.
Lakini sasa mimi kwa maoni yangu naona hapo tutatoka sare ya bao 2 2-2.
Naam.
Na itakuwa bao moja maybe kutoka Messi, alafu pengine ya kupebwa ya penalty ama ya free kick ya kupebwa hawa watu wa Spain.
Sawa, asante sana Evans kutoka maeneo ya Moyale akitoa maoni yake kuhusiana na mechi ya Juventus dhidi ya Barcelona. Hebu tuangalie mechi ambayo zitagaragazwa leo ni mechi mbili. Kumbuka Barcelona dhidi ya Juventus, Barca wakiwa nyumbani kwao, alafu mechi ya pili itakuwa ni Monaco wakiwa wanashikilia ushindi mabao 3-2 dhidi ya Borussia Dortmund. Leo watakuwa nyumbani kwao Ufaransa. Kwanza tuangalie na kikosi cha timu ambayo itakuwa nyumbani Barcelona. Mukangai, ukiangalia kikosi tuweze kukipitia kwa haraka haraka. Kwanza katika ulinda lango yupo Marc Andre ter Stegen, alafu katika safu ya ulinzi ambayo pia inahitajika kufanya kazi nzuri leo kuwazuia Juventus atakuwa ni Ivan Rakitic, atakuwa Samuel Umtiti, Gerard Pique na pia Javier Mascherano. Katika safu ya kati ni Andres Iniesta, Sergi Roberto na pia Sergio Busquets. Katika safu ya mashambulizi ni Lionel Messi, Luis Suarez na pia Neymar. Tuangalie kikosi cha pili. Kikosi cha pili Mukangai, kama unaweza kuja kwanza tuangalie hichi kikosi. Unaweza songea tu karibu tuangalie vikosi vyote viwili. Tuangalie kikosi cha timu ya Juventus ambao kwanza kabisa safu ya ulinzi itakuwa ni muhimu sana Mkangai. Tukiangalia kwanza Gianluigi Buffon ambaye amekuwa mlinda lango pengine bora tunaweza sema ulimwengu mzima kwa miaka zaidi ya 20.
Miaka mingi, na wakumbuka kwamba ameshinda mataji mengi, ameshinda kombe la dunia akiwa na Italia, michuano ya Coppa Italia, ameshinda ligi ya Serie A, lakini michuano ya UEFA Champions League hajaishinda. Nahisi kwamba miaka 39 na karibia miaka 40, nafasi bora sana kulitoa ile taji, na hatua muhimu kuweza kupiga hatua kulitoa ile taji ni kumshinda Barcelona. Kwa hivyo angalia ngome yao, wana uzoefu, ni vijana ambao ukiangalia kikosi waliokitaja kuanzia hapo mpaka mwisho, wote wapo katika timu ya taifa ya Italia. Timu ya taifa ya Italia wanacheza kwa wakati mmoja na kikosi cha timu ya Juventus.
Cha Juve, naam.
Kwa hivyo ni mlima kwa Barcelona.
Ni mlima wa kukwea bila shaka katika safu ya ulinzi. Dani Alves kumbuka alikuwa Barcelona, kwa hivyo anajua ubunifu na mbinu ambazo atatumia kina Lionel Messi, yupo Bonucci, Giorgio Chiellini na pia Alex Sandro katika safu ya ulinzi. Safu ya kati ni Cuadrado, wakati mmoja alikuwa klabu ya Chelsea, Sami Khedira ambaye anatoka Uhispania kuchezea Real Madrid na pia Pjanic ambaye pia ni mbunifu na pia anaweza saidia katika kuisaidia safu ya ulinzi. Uzuri ni kuwa wanasaidiana wote kina Khedira, Cuadrado pia kuna wakati itabidi warudi nyuma kuweza kuwasaidia wenzao na ni kitu ambacho wamezoea kukifanya Juventus.
Wamekuwa pamoja kwa siku nyingi, nitasema kwamba wana uzoefu, ni kwamba upiga mpira wa counter, wakienda katika safu ya ulinzi wanacheza wote, na kikosi ambacho umekitaja hapa labda ni watu wale ambao wana uzoefu wa michuano ya UEFA Champions League. Kijana labda kwamba ukiangalia Higuain ameshinda taji akiwa na Real Madrid, ana uzoefu.
Naam. Naam.
Alves ameshinda akiwa na Barcelona, anajua kinachokifanya. Alexander Sandro, Alex ni mtu ambaye amecheza miaka mingi sana, ni imani kwamba labda ule uzoefu utamsaidia.
Na anajulikana.
Chiellini rafiki yake sana Suarez alimng'ata, kwa hivyo watakuwa wanakutana kwa mara nyingine ya tatu.
Naam. Rafiki ya maadui.
Marafiki wali Bonucci anatafuta na klabu ya Chelsea, kwa hivyo ni kijana ambaye anajua kila kazi yake anaifanya katika safu ya ulinzi.
Naam.
Kisha Khedira ameshinda akiwa na Barcelona na timu ya Real Madrid.
Alikuwa Real Madrid, naam.
Kwa hivyo ni kikosi labda tuseme Cuadrado pekee ni kijana ambaye hajapata ule uzoefu, lakini mwangalie Mario Mandzukic amekuwa timu ya Bayern Munich, wamefika fainali ya michuano ya UEFA Champions League. Kwa hivyo hiki ni kikosi ambacho kinyume cha matarajio kinaweza toa ushindi katika uwanja wa Camp Nou.
Naam.
Kinyume cha matarajio wengi wanaweza pata ushindi.
Naam. Na bila shaka na si safu ya ulinzi pekee na kati, bali wapo washambuliaji ambao huenda wakategemewa sana. Dybala ni kijana ambaye hivi sasa tayari macho ya vilabu vingine barani Ulaya yanamwangazia, wanamhitaji ili kuweza kusaidia safu ya mashambulizi. Mario Mandzukic amekuwa katika vilabu vingi na amesaidia katika ufungaji wa mabao, na pia Gonzalo Higuain tulimuona msimu uliopita na aliweza kufunga bao mingi na kuweza kuweka rekodi ya bao mingi nchini Italia.
Naam.
Kwa hiyo ni safu ya mashambulizi ambao Barcelona wasipojichunga pia huenda wakatandikwa.
Watawaliza, angalia Higuain ameweka uhamisho wa bei ile kima cha pauni milioni 89 kutoka Napoli kwenda Juventus.
Naam.
Na mwangalie Dybala, magoli amefunga mawili mechi ya mkondo kwanza. Ni mchezaji ambaye hutumia akili zaidi ya mwili.
Naam.
Ndio ana mwili mzuri, ni mdogo, lakini hutumia fikra nyingi sana, mawazo. Akiweka mpira katika sanduku, washamwona goalkeeper na anaweka mahali panapofaa. Kwa hivyo Dybala na Higuain, Mandzukic huwa ni baridi baridi, lakini watu wawili na imani kwamba mmoja atapata goli.
Naam. Ubashiri wako ngapi ngapi na timu gani itachukua ushindi?
Ni mechi watashinda Barcelona.
Naam.
Ushindi wa magoli 2-1 au 3-2. Naam.
Kwa hiyo hawatafuzu.
Hawatafuzu vyovyote vile, kunyesha iliangaze, watapata ushindi, lakini safari yao hii tunasema kwamba ni mission impossible, yani safari yao imefika mwisho.
Hawawezi kufuzu. Watashinda lakini wasifuzu. Naam. Naam. Naam, na ni mechi ambayo mtaipeperusha moja kwa moja katika Radio Maisha kwa mashabiki.
Bila shaka kwenye Radio Maisha itakuwa live kwenye Radio Maisha na atakuwa na Ali Hassan Kauleni.
Naam. Naam.
Kwa hivyo weka Radio Maisha kuanzia saa 4 kasorobo, atakuwepo Ali Kauleni na Steven Mukangai.
Naam. Naam. Naam, Juventus na Barcelona itakuwa moja kwa moja katika Radio Maisha, na pia timu ambayo itaonyeshwa moja kwa moja katika runinga yako ipendayo ya KTN Home itakuwa ni Monaco dhidi ya Borussia Dortmund, mechi ambayo itachezwa nchini Ufaransa. Kupitia tu baadhi ya maoni ambayo mmetuma kwenye mtandao wa kijamii kabla ya kusepa, kabla ya kumalizia malizia na kufunga jamvi la Zilizala Viwanjani katika nambari 22155. Fredi kutoka Kisii anasema leo Barca wataonyeshwa lango la kuenda nyumbani, Juve haitawapatia fursa kamwe. Alafu Obongo, shukran sana kwa leo walituma maoni ni mengi sana, siwezi yapitia yote, lakini ni shukrani tu kwa leo waliotegea, maanake si rahisi kunipa macho na masikio kwa muda wa saa zima kuanzia 11 hadi 12 ili kuweza kutazama kipindi ukipendacho Zilizala Viwanjani. Asante sana kwa leo waliofanikisha makala ya leo kuanzia juu hadi chini kwa usanjari huo, bila kumsahau mwenzangu Steven Mukangai Baba Nora. Patie mawili tu, usipate yote 20.
Steven Mukangai.